Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikiwa imesimama, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wao kama kawaida wanaendelea na maandalizi ya kuendelea kujiandaa kwa michezo ambayo inafuata. Tunafahamu wana mchezo majira ya saa 2:15 kwenye dimba la Amani dhidi ya Malindi. Mchezo huu wa kirafiki ni kuendelea kujiweka sawa. Timu ya Malindi ni moja ya timu nzuri ndani ya huko Zanzibar, hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wameona waanze na hawa ili kujiendelea kujiweka sawa. Lakini kwa upande wa kocha Juma Mgunda hajadharau moja kwa moja mechi hii, bali amekuja na kikosi kizuri kwa ajili ya kutazama ni namna gani ambavyo atakwenda kwenye michezo ambayo inafuata. Kwa upande wa Juma Mgunda amekuja na mfumo wa 4-4-2. Kama kawaida ni mfumo ambao amekuwa anaupenda mara nyingi kuutumia kipindi ambacho yuko ndani ya klabu ya Coastal Union, ndiyo mfumo wake pendwa. Kwa upande wa golini yupo bwana mdogo Ali Salim. Tunafahamu pia kwa upande wa bwana mdogo Ali Salim kwenye michezo mingi ya kirafiki amekuwa akipata nafasi, hasa pia pale ambapo timu ya taifa inayokuwa inacheza, basi mara nyingi yeye kwenye kikosi cha Simba amekuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Israeli Patrick Mwenda, bwana mdogo huyu atakuwepo beki ya kulia. Tunafahamu Mwenda ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora, ni beki ambaye yuko kwenye uimara wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameona ampe nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Gadiel Michael yupo kwenye beki ya kushoto. Tunafahamu Gadiel Michael licha ya kuto kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini bado amekuwa anapata nafasi hasa pia kwenye michezo hii ya kirafiki. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia ni beki ambaye amekuwa na muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Yupo kwenye ubora na yupo kwenye uimara wa hali ya juu, hivyo kocha Juma Mgunda ameona ampe nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Joash Onyango yupo kwenye beki nambari 5. Tunafahamu uwezo wa Joash Onyango baada ya mechi kadhaa kutokuonekana uwanjani, baada ya kurejea tu baada ya kutua kwa Juma Mgunda kumempa nafasi kwa upande wake kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la viungo amemwanzisha kiungo mmoja mkabaji, lakini pia kiungo mmoja ambaye ni kiungo mshambuliaji. Kwenye eneo la kiungo mkabaji yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, ni kiungo ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba. Wakati huo pia kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na Clatous Chota Chama ambaye atakuwa anacheza kwenye eneo la kiungo wakati wa moja kwa moja, yani center midfielder. Lakini pia Agustino Okrah atakuwa anatokea kwenye upande wa kulia, yani winga ya kulia. Tunafahamu kwa upande wa Agustino Okrah ni kama amemarika hivi, ameanza kuonyesha kile alichonacho mguuni. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Pape Ousmane Sakho atakuwa akitokea kwenye upande wa winga ya kushoto. Tunafahamu uwezo wa Pape Ousmane, ni mmoja wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji wapo washambuliaji wawili. Yupo Moses Phiri ambaye amekuwa ni kipenzi kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, hasa pia kwenye upande wa takwimu zake namna ambavyo zilivyo. Lakini pia nambari 9 atakuwa Dejan Djordjevic. Tunafahamu pia kwa upande wa Dejan amekuwa ni mchezaji ambaye tayari ameprove pia kwamba ana uwezo mkubwa, lakini hasa kwa upande wa wachezaji wenzake wameshindwa kumtumia vizuri, lakini kwa sasa inaweza ikawa ni wakati mzuri kwa sababu tayari amepata nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Nirejee kikosi namna ambavyo kitakavyokuwa. Ali Salim nambari 1, 2 Israeli Patrick Mwenda, nambari 3 Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Sadio Kanouté, nambari 7 Agustino Okrah, 8 Clatous Chota Chama, nambari 9 Dejan Djordjevic, nambari 10 Moses Phiri, 11 Pape Ousmane Sakho. Kwa kikosi hicho, je, unadhani Simba watatoboa au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu Kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.